Heshima kubwa, naomba nitangaze kwamba safari ya ndege ya Air Tanzania kutoka Dar es Salaam Iringa, Iringa Dar es Salaam zimerejeshwa rasmi. Mungu aibariki nchi yetu, Mungu aibariki sekta ya usafiri wa anga, Mungu aibariki Air Tanzania.
Hii ni baada ya miaka 8 shirika la ndege Tanzania ATCL limezindua rasmi safari za ndege kati ya Dar es Salaam na Iringa leo katika uwanja wa ndege wa Iringa zamani Nduli. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi huo, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema kurejeshwa kwa safari hizo kutawanufaisha wananchi na wafanyabiashara kwa kuwezesha kusafiri kwa haraka na kwa gharama nafuu zaidi, pamoja na kutoa maagizo manne kwa wasimamizi wa ATCL ikiwemo kuzingatiwa kwa muda wa kuanza kwa safari.
Kwa kutoa maelezo yafuatayo kwa management ya ATCL. Kwanza, simamieni utendaji wa kazi uwe wa weledi na uwazi ili kampuni iwe na mchango mkubwa zaidi katika uchumi wa nchi yetu. La pili, huduma kwa wateja. Wahuduma wetu au wanaotoa huduma, naomba wapewe ujuzi wa kutosha ili wahakikishe kwamba wanatoa huduma iliyotukuka. Pia shughulikieni haraka malalamiko ya wateja. Mteja akileta malalamiko yake anataka apate majibu ya haraka. Mteja akileta malalamiko yake akichukua wiki 2, then hiyo biashara inakuwa ngumu. Kwa hiyo naomba sana management, wateja akileta malalamiko, tafadhalini sana hakikisheni mna yashughulikia haraka iwezekanavyo. Agizo la tatu, toeni bei inayolingana na huduma mnazozitoa. Hapa kuna kampuni sitoitaja, nawashukuru sana, lakini wananchi kutoka Iringa Dar es Salaam zamani walikuwa wanachajiwa takriban 600,000 mpaka 800,000 kwa ruti moja, milioni 1 naambiwa, milioni 1. Hiyo sasa imeisha. Air Tanzania itatoa bei kulingana na huduma anayotoa, value for money. Hiyo ni muhimu sana, value for money. Naamini mwezi unaokuja kunakuja ndege nyingine hapa, mwezi unaokuja mwezi wa nne kunakuja ndege ya tatu. Naamini kulikuwa na ndege nne tatu, ushindani utakuwa mkubwa na bei itashuka sana. La nne, hakikisheni safari za ndege kati ya Dar es Salaam na Iringa zinafanyika kwa ufanisi na kwa ratiba inayotabirika. Zamani, mwezi mmoja uliopita, Air Tanzania ilikuwa kuna changamoto kubwa ya delay, lakini sasa hivi management kwa kiasi kikubwa mumepunguza delay hizo. Delay zipo, lakini cha msingi ni kuhakikisha zile delay hazichukui masaa 20 au masaa mangapi. Inaweza kutokea delay masaa 2, masaa 1, inatokea hata Europe inatokea, lakini muhimu ni kupeleka proper information kwa customers wako, kuhakikisha na hizo delay hazichelewi. Kwa vile sasa hivi mnaenda vizuri, lakini naomba mjipange zaidi muweze kufanya kazi vizuri. Ongezeni juhudi katika soko la usafirishaji wa mizigo. Nendeni mkafanye au katafuteni wateja. Bila wateja ndege zetu hazitofanya kazi vizuri, na wateja wako wengi, lakini nendeni mkatafute wateja ili tuweze kufanya kazi vizuri.
Naye mkurugenzi mtendaji wa ATCL Mhandisi Rudolf Ulanga amesema kurejeshwa kwa safari hizo mkoani Iringa kunafikisha idadi ya vituo 27, jambo ambalo linaendelea kurahisisha huduma ya usafiri wa anga kwa Watanzania.
Aidha, uwepo wa ndege hii kunaifanya nchi yetu ifaidike kwa fursa nyingi za ndani na nje zinazohusisha usafirishaji wa mizigo. Mizigo hiyo ni pamoja na minofu ya samaki, nyama, mazao ya baharini, matunda na mboga mboga. Bidhaa hizi ni rahisi kuharibika, hivyo kufanya usafirishaji kwa njia ya anga kuwa ndio sahihi na kuhifadhi ubora wake zinapofika sokoni. Hapo awali wafanyabiashara walilazimika kusafirisha mizigo hiyo kupitia nchi jirani, ambapo licha ya kuongeza gharama ya wafanyabiashara pia ilikuwa inapunguza thamani ya bidhaa ambazo zikifika kwenye masoko shelf life inakuwa imeshapungua. Ununuzi wa ndege hii ya usafirishaji wa bidhaa unaongeza uwezo wa usafirishaji wa bidhaa kutoka Tanzania na kuongeza faida yetu tulionao kijiografia kama Tanzania, ambapo tunaweza tu sio kutoa mizigo kutoka Tanzania, lakini kutoka vile vile nchi za jirani sehemu mbalimbali.
Kipekee kabisa mkoa wa Iringa ambao una maeneo makubwa ya uzalishaji, ndege yetu pamoja na kwamba ni ya abiria, vile vile inaweza ikabeba mizigo ya tani ndogo ndogo ambayo tukaunganisha Dar es Salaam na ndege yetu kubwa kwa ajili ya kupeleka nje ya nchi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba amesema kuanza upya kwa safari hizo kutachochea ukuaji wa uchumi na sekta ya utalii katika mkoa huo, huku mkuu wa wilaya ya Iringa Kheri James akisisitiza kuwa huduma hiyo itachangia maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa wananchi wa Iringa na mikoa ya jirani.
Kuimarika kwa miundombinu ya usafiri ikiwemo kuanza kwa safari hizi za ndege inakuja kutatua adha ya usafirishaji wa mizigo na itachochea ukuaji wa biashara na uwekezaji katika sekta mbalimbali. Kwa muktadha huu, napenda kuhakikishia kuwa serikali ya mkoa wa Iringa itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wakazi wa Iringa, wawekezaji na wafanyabiashara ambao ndio wadau hasa wa usafiri wa ndege, ili kuhakikisha safari za ndege zinakuwa zenye tija kwa pande zote mbili, abiria na mashirika ya ndege yanayofanya safari zake hapa mkoani kwetu.
Na hawa hapa ni baadhi ya wananchi ambao wamepongeza serikali kwa ujio wa huduma hiyo katika mkoa wa Iringa.
So kuwepo kwa airport hii itatusaidia kufanya biashara yetu sisi kwa ufanisi zaidi.
Na uwanja huu wa ndege, lakini kuwa pande mbili pia wale wa kampuni
Maana tunapenda sana kumshukuru Rais kwa kuleta airport hii ya kisasa ambayo sisi tunaita International Airport.
ya ndege ya Tanzania. Asante. Mamlaka ya viwanja vya ndege, tafadhali tunawaomba naona kama meneja wa uwanja wa Iringa.
Tunaamini tunaweza tukauza mifugo yetu sisi pamoja na nyama kupeleka nje na kufanya biashara zingine.
Na kubwa kwa sababu wateja wetu wengi wanapata shida kutoka na gari kutoka Dar es Salaam labda au mikoa mingine kuja Iringa, lakini ndege hii kwa upande wetu itakuwa ni kitu ambacho kitatufaidisha sana kwa sisi ambao tunatua company, itatufanyia urahisi kwa wageni wetu bila kuchoka kufika hapa na kuona mandhari na kutangaza pia mbuga yetu kubwa ya Ruaha National Park kupitia ndege hii ya Air Tanzania.
Baada ya kundi hili kuna wanawake na wanasamia wakali kweli kweli. Baada ya wadau wa wafanyabiashara, wadau na wafanyabiashara watafuata wao. Sogee pale haraka haraka, wawakilishi wa wafanyabiashara na wadau mbalimbali wa sekta mbalimbali. Tunajua kuna sekta za utalii na sekta zingine nyingi ambazo leo wanaona kama ni mwanga mkubwa kuanzishwa kwa safari hizi.
Tunaishukuru sana kwa kuleta hapa. Pia tunamshukuru Mama Samia kwa kujitahidi jitihada ambazo amezifanya mpaka ndege hii kufika.
Furaha kubwa, I'm excited kuwa mmoja kuwa abiria wa kwanza kwenye ndege ya kwanza ya hii flight ya kwanza ya Air Tanzania ambayo inaanza safari zake leo hapa Iringa.
Naomba pale taratibu za
Lakini namba mbili, nataka nipongeze sana serikali yetu inayoongozwa na kiongozi wetu shupavu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mafanikio haya makubwa kwa kutuletea ndege yetu ya Air Tanzania kuanza safari zake kuja Iringa. Tukio hili litaongeza boost sana spidi ya uwekezaji na maendeleo hapa Iringa.